Kama mimi nilikuwa ni mbaya, Rayvanny asingeweza kunipigia simu na akazungumza hivi.
Kabisa kwamba isitoshe, najiangalia nje na ndani, anaona kabisa dogo sisi tuko kwenye upande wa maadui. Ushakuwa na maadui, ushakuwa na maadui matatizo. Yaani anaona kabisa kwamba anapigana kitu ambacho yeye mwenyewe alikikubali kitokee, wakati anajua kabisa wenye makosa sio yeye, watu wengine. Ehe, ujue vita ile kina Wakariakoo sasa kina nani wale watu ambao walikuwa wanatuwataki, wanataka kutuonea watu, wananchi mtaani wanaona kabisa huyu anaonewa. Sasa watu wakishaona wanaonewa, ndugu yangu, watu wanagaiana kabisa. Unajua wewe ukipata muda wa kuelezea raia ilikuwaje mpaka ukatoa hela hiyo, watu kibao.
Next day nikaenda ofisini kwake pale Wasafi. Nilipofika pale Wasafi, kuna dada alikuwa reception, alikuwa anaitwa mfupi hivi, sijui anaitwa nani, nimemsahau. Nikafika pale nikapata kukaa kwenye gari, nikamwambia nataka nione na bro. Akaniambia subiri kwenye gari. Nimekaa kama masaa mawili. Ikabidi nirudi, bwana vipi? Alikuwa nikaongea naye. Alivyoenda unajua alimjibuje? Alimwambia nitumie email. Ni confirm kuonana na yeye. I swear to God, namwapia Mwenyezi Mungu. Kama anasema uongo, nizame kwenye ardhi sasa hivi. Nisitoboe hata wiki. Nikamwambia mwambie mimi nimtumie email, nionane naye tufanye meeting ya kuonana naye yeye. Si kama unaelewa? Nimtumie nini? Email ili niweze kuonana naye, tuzungumze. Hiyo yote nilikuwa natafuta peace bro. Si kama unaelewa? Hiyo yote nilikuwa natafuta peace, nilikuwa natafuta tusigombane. Kwani tugombane? Tukae chini tuzungumze. Kama tumekosana kuna sehemu ambapo hauko happy, tukae tuzungumze. Niambia bwana mdogo wangu, umefanya 1 2 3 na mimi sijapenda. Ushaelewa bwana? Ili tuweze kusonga mbele, kwa sababu mimi nilikuwa naamini kwamba
Kwa karma za Mwenyezi Mungu amembariki Diamond kwa miaka mingi sana kuwa na mashabiki. Na mashabiki wanapopenda mziki wako wanakuamini, yani ukisema chochote wanakuamini. Na hata msanii yote ambaye alikuwa anakuja ukifika muda fulani hivi, yake kutengenezea uadui tu kwamba bwana huyu hayuko katika cycle yangu. Itimize mashabiki zake wote wanakukataa. Wakikukataa wewe unakuwa na fan base yako ile ndogo. Mdogo mdogo ukiwa na moyo wa give up unafanya nini? Unapotea. Sio, umeelewa? Kwa kuzungumza kwamba nishasalitiwa na jeshi akashindwa kunipindua, maana yake nini? Anatengeneza mazingira ya mashabiki zake wote wanaona mimi ni snitch, yani nimemsaliti. Na ndio mentality ya mashabiki wote wa WCB iko hivyo. Wanaona mimi ni snitch, nimemsaliti. Na hata watu ambao sio WCB ambao wako nje tu wanaangalia tu game, wadau wanaona mimi yani mimi nimejiona nimefanikiwa, nimetoa. Hawajui struggle ambazo mimi bro, mimi mtoto wa kimaskini bro. Mamangu anaishi maisha magumu, si milioni 500 ni nyingi. Nimetoa. Si umeelewa? Ikabidi fresh, yani mimi naenda kukomaa tu nini fresh. Ya CRB wanasubiri termination.
Na ukichunguza kwa makini, wasanii wote ambao wamegombana na Diamond walikuwa wanagombana na Diamond pale tu ambapo wanaanza kushine. Wakiwa wako chini wanakuwa ni marafiki. Mfano mdogo Shetta alipokuwa yuko chini alikuwa ni rafiki, Diamond anamsaidia hivi na hivi. Alipoanza kushine tu, ku stand out, wale watu wake pembeni wanakuja wanambia, umeona anakupita huyo. Ommy Dimpoz the same. Na mimi bro, nimekwambia nitazungumza kwa sababu sitaki nionekane mbaya kwenye jamii. Nachokataa ni kutengenezwa mazingira kuonekana mimi ni mbaya kwenye jamii, wakati mimi sio mtu mbaya. Ommy Dimpoz the same. Kuna kipindi Ommy Dimpoz na Diamond alikuwa hivi, ndio ugomvi wao ulianzia hapo. Sio, umeelewa? Na wasanii wengine kibao. Na kingine cha kuongezea, msanii yote ambaye ashawahi kushine akahit Tanzania lazima awe amegombana na Diamond. Kuanzia kina Belle 9 wote wamegombana na Diamond, vita kabisa. Bainana akatoka kwa moto ni vita. Umeona? Si ukija sio kina nana kina Benpo wote, akina Alikiba wote, ukihiti tu yani ukifikia kwenye piki sasa lazima uwe ugomvi. Si umeelewa?
Siku zote sikutaka kuexplain pia, ujue muda mwingine ukiexplain sana unakaa kama unatia huruma, ni kama unafeli. Na ndio maana nikawa najiita mwanajeshi kwa sababu napambana vita kubwa afu niko mwenyewe. Si umeelewa? Yaani swala kujiita jeshi ni kujiinspire, yani kwamba yani mwenyewe naangalia vita ninayopambana, bro, sikufichi. Nataka niseme hichi. Hata maamuzi ya kuwa na Brianna ni mwanamke ambaye nampenda, ni mwanamke ambaye mzuri. Lakini kabla sijawa naye, bro, Tanzania hapa kuna wanawake wazuri kuliko hata Brianna, wapo wengi. Lakini bro, imefika wakati hata mwanamke hapa Tanzania namuogopa. Si umeelewa? Yaani namuogopa, huyu anaweza akatumika huyu. Si umeelewa? Kwa hiyo yani huyu mwanamke anaweza akatumika. Kwa unaogopa hata, yani naogopa hata wanawake hapa Tanzania naogopa. Unaweza kaingia kwenye mahusiano akatumika huyu. Unaweza ukamfanya kama alivyomfanya mtu mwingine. Si umeelewa? Kwa huku na huku unajikuta katika kuhangaika huku na huku na huku, Mwenyezi Mungu akaniletea Brianna. Si umeelewa bro? Hivi ngoja nikuulize kitu kimoja. Yeye akisema kwamba mimi simheshimu na mtukana, bro. Hivi wewe unadhani mimi siongee na Hamisa Mobetto? Wewe unadhani mimi siongee na Tanasha? Mimi siongee na Zari? Tulipofika pale The Grill Masaki, Nikamwambia bro, we are fighting for what? Mimi kile ninachofanya niimbe, nizikiri, nipande juu, nishuke chini. Unachukua 60%, mimi nachukua 40%. Kitu gani ambacho kinakufanya unakuwa unhappy? Unasikiza maneno ya watu kitu gani? Mimi niko hapa kufuata ndoto zangu, mimi siwezi kurudi nyuma. Yaani siwezi eti mtu ananiambia bwana usiendelee kutoa nyimbo, haiwezekani. Sio, umeelewa? Akanijibuje? Huyu alikuwepo na simu yake na record na audio anayo. Alinijibu hivi, mimi nikimpa mtu heshima yangu, asiponirudishia naichukua kinguvu. Wewe unataka kushindana na mimi? Uniwezi kiserikali? Uniwezi kihela? Uniwezi kiuchawi? Nipe mkono tushindane. Nipe mkono tushindane. Nipe mkono. Muulize kama anadanganya. Mama yangu nimzike kesho. Wallahi wa billahi taufiki. Nipe mkono tushindane. Nipe mkono, nipe mkono. Nikabaki nimedua, akaingia kwenye gari, vuvu akaondoka. Nikasema sasa tumefikia hatua hii kweli? Kama tumefikia hatua hii ina maana mtu kesho anaweza kukuwekea sumu ukafa. Bro, siku give up. Next day nikaenda ofisini kwake pale Wasafi. Leo hii umeona licha ya makelele yote unayosikia, matusi, vitu unavyosikia, bro, mimi nina tattoo ya Diamond. Unaona hii hapa? Hii ni tattoo. This is the face bro. Sio umeona? Hii hapa ni sura. Sio umeelewa? Sio umeelewa bro? Sio umeelewa? Hii ni sura. Umeelewa? Licha ya vitu vyote. Kuna siku Mchopa alishawahi kuniuliza kwamba kwa nini wewe una tattoo ya Diamond ikiwa kila siku anakutengenezea mazingira wewe ufe kimziki? Yuko tayari hata leo wewe ufe usiwepo duniani. Nikamwambia sikiza, wakati nachora tattoo nilijua kitu kimoja. Alinilift kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Sisi ni vijana. Inaweza ikatokea siku kwa bahati mbaya tusifanye kazi pamoja. Hii itakuwa kama ni up, yani kama ni kitu ambacho kumbukumbu kwenye akili yangu na kwenye moyo wangu na vitu kama. Ndio maana mpaka leo sijafuta na sina mpango wa kufuta. Lakini kwa vitu jinsi vinavyoendelea mbele, nitaona kabisa mtu ambaye yuko tayari wewe ufe, utakuwa nayo nini sasa? Umeona bana? Haina haja. Kwa hiyo sasa vitu vikaa ni vingi hivyo hivyo, maugomvi, mara umefanya hivi umekatwa pesa, sio hivi na hivi. Bro, mimi nishachajiwa milioni 10 kisa tu nilienda kuangalia.